Mpenzi mfuatiliaji wa Mombasa Media, mimi nimerudi tena bwana katika channel yako Mombasa Media, channel yako pendwa, I believe that. Na kama bado hujasubscribe katika channel ya Mombasa Media bwana, naomba usubscribe please. Pia uguse alama ya kengele hapo ili uzidi kupata notification kutoka Mombasa Media bwana. Bwana, mimi ni Mabiledi mbea wako yule yule, nimerudi tena na umbea mwingine mjini Instagram bwana. Instagram ni bwana pambe bwana huko sana. Mimi leo nimekuja na umbea gani bwana? Ni kuhusu Wolper. Bwana Wolper bwana ana mambo mengi sana, mdada fulani hivi. Nikimwongelea sana ni karembo fulani hivi, kenye kadimpo fulani, tabasamu fulani hivi. Bwana Wolper bwana ni mdada anayejiamini sana, mimi naweza nikasema hivyo. Na anajiamini kutokana na mambo yake anayofanya bwana. Mimi naona ni mdada anayejiamini sana. Na katika page yake ya Instagram, kabla sijaingia umbea bwana, nikudondoshia umbea huu hapa bwana. Instagram yake bwana Wolper ina posti 2910. Followers wake bwana 7 point, I mean 7 million. Akatuma umbea huo hapo bwana. Mimi nataka ni kwanza akatuma ka video fulani hivi, kama ka snap fulani hivi kenye ulembo fulani hivi, akichezesha chezesha kichwa fulani hivi, like vimacho fulani hivi vya uchokozi bwana. Mimi nikiongea mengi hapa nakuwa siendi mbele bwana. Tuache umbea mwingi bwana. Nikianza kumwongelea mrembo huyu nitajisahau kilichonileta hapo mbele yenu, umbea wangu nitausahau kabisa bwana. Wolper bwana katika page yake ya Wolper Stylish akaanza na kitu fulani hivi kaandika bwana katika page yake, unatamani kujua? Tusome. Akasema haya, tangazo tangazo. Kuna neno fulani bwana mimi nimeshindwa kulitamka hapo bwana we. Kwa afu akaendelea hapo, wote mliokopa kwangu mwaka jana nawapa kesho hadi saa 10 jioni, hamjalipa na waanika kweupe, ili wengine wakiona sura zenu wafunge maduka yao. Sorry wateja wangu kwa hili, ila limenifika hapa, I mean hapa wanapaswa kuitwa hilo neno bwana kwa sababu ana mkole cha mtu anaona chake still. Mtu asiogopa deni ni shetani, roho mbaya tu. Unachukuaje hela ya mtu alafu unakuwa mkavu hivyo, alafu una snap nguo uliokopa? How? Viomeji vya kucheka fulani kweli. Sio binadamu. Nikimalizia na wakopaji maduka, narudi na wale kikoba cha Wolper wakiongozwa na nguli bingwa wao asiyeshtuka na hela za watu, na kama fulani kama kana huzuni fulani hivi. Unaona yeye alimalizia hivyo hivyo bwana Wolper bwana anakujaga na mengi sana kuhusu. Nakumbuka alikuja pia kwamba aliibiwa dukani kwake na mdada aliovaa nikabu vile tunaitaga zile, alificha macho kwamba amemwibia sijui hivyo, ikaendaenda imepotea. Leo kaja na jingine kwamba kuna watu wanawadai na atawaanika ifikapo saa 10. Sisi tunasubiri bwana watu waanikwe wazi ili turudi wa Mbeya, turudi kwenu kwamba nani mtu fulani anadaiwa, tujue kumbe zile pozi zote zile za kukopa. He, twende kwenye comment bwana. Maima Sajes akasema mbona look baby. Hey. Akaweka na viemoji vya kucheka bwana. Kuna Upendo Simwita. Yeye akasema nimecheka kama jamani peji. Akaweka na viemoji vya kucheka da. Akamtagi Wolper Stylish. Hivi tunasafiri lini tena? Wolper Stylish alianza hiyo kitu, alijibu. Akamjibu, hivi shida tunazopata vile mtu anakopa. Usicheke baby. Jamani, alafu anakopa nguo 5. Tunaondoka Januari, si ndio? Nguo za official mida yake. Aise, comment nyingi sana wamepita hapo, watu wengi wamecomment kitu alichokifanya, alichokisema. Kuna Abdul Hamadi pia amesema ila kweli raha ya deni ulipe jamani. Na kweli bwana, mimi mwenyewe Mbeya hapa huwa nakopa lakini nalipa bwana. Alafu pia kuna Van House of Jeans. Tena kenge huwa ana ina Ngoja nirudie tena maana hilo neno tena kenge huwa inakera sana basi tu.
Ukidai sana unaonekana msumbufu. Yaani kitu fulani kinaboa fulani hivi. Ni wafanyabiashara wenzake hao. Alafu kuna mwingine hapa akasema ui, na viobaji vya kucheka, akasema manka kachefukwa, ura kakopeni haraka nyie. Akalirudia lile neno ambalo kwangu ni gumu sana. Da, Wolper ana mambo bwana, ana mambo sana. Mimi nampenda sana, anajikubali afu haogopi. Afu anakuwa mchana live fulani, hata kwenye tunajua ni X, X, X wa ba mdogo fulani, tunajua ni X wa Harmonize. Sijui nimalizie, ni ex wa Harmonize bwana huyu, tunaweza tukasema fulani hivi. Hata juzi kati hivi kuna vinani fulani viliongeleka kwamba kuna msanii mwenzake anazidi kumfanyia skendo kwamba Harmonize bado anampenda Wolper. Tusende kwenye umbea mwingine bwana, tubaki hapa hapa kwenye hiyo madeni bwana. Dawa deni kulipa bwana, watu wanasema. Kwa hiyo bwana, sisi tunasubiri wadaiwa waanikwe. Mimi mbea ndarudi kwako tena. Na wewe hapo kama ni mbea mwenzangu, hata kama sio mbea bwana, kwa hilo tendo kama umeliona vipi, comment hapo chini tuone ni kipi hicho ulichokifanya hicho Jacqueline Wolper. Wolper Stylish katika peji yake inaitwa hivi, ni chema au chaaje? Just comment hapo, na kama bado hujasubscribe katika hii channel bwana, na kwamba basi usubscribe hapo, itakuwa vizuri sana, na uguse alama ya kengele ili notification zote na umbea wote ambao nakuletea mimi mbea wa mjini Instagram na mjini tofauti tofauti na miji yote na majumba yote na kila sehemu, kila sekta, kila kitu na mastaa wetu hao, uzidi kupata notification na umbea wote nitakao kukuletea. Bwana, ni mimi hapa Mabi Lady. Nimeishia hapo, tusubiri tu watu waanikwe. Bye bye.